Kwenye shuhuda wawili watatu, twende na time, twende na time, twende na time. Aha. Tukae kwenye Karibu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo makuu aliyonitendea.
Wow.
Na shuhuda mbili au tatu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa ni mfugaji mzuri sana. Kila ninachofuga kinafanikiwa. Lakini baada ya muda vikao kila nikifuga kinakufa hata kama ni kuku. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii ambayo imeenda kutufundisha neno zuri linalotuingia, ambalo linatufundisha kukua kiroho na kimwili pia. Ni sasa hivi nina ufugaji, nilimwomba Mungu anipe ng'ombe ile mwaka jana kwenye ile siku ya kuamkia mwaka mpya, nikaandika hitaji kwamba Mungu anipe ng'ombe. Mungu amenipa ng'ombe. Imesumbua kubeba kuwa na mbegu. Lakini juzi hapa nilikuja ile Jumatano baba akuwepo, nimeomba na yule dada aliyekuwa anatuongoza, nimefanikiwa sana. Nilikuwa naambiwa nikanunue makiliki, nikanunue chumvi, lakini ile hela ya kununua makiliki nikatamka kwamba ile makiliki nitaitoa madhabahuni, Mungu ataenda kufanya njia yeye. Na jana ng'ombe amehitaji mbegu kwa muujiza kushangaza sana, ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ambayo mtumishi alikuwa tunamwombea kwa ajili ya harusi yake, kuna maneno baba alikuwa anatamka, nilikuwa na yadaka yale maneno alisema tuyadake yakafanye kazi kwenye uzao wetu. Namshukuru Mungu, binti yangu ameolewa kwa harusi, nimemsend tarehe 12 mwezi wa 10, ameolewa tarehe 14 mwezi wa 10.
Wow.
Ninamshukuru Mungu sana.
Wow. Wow.
Baba alituombea tupate wasaidizi wa kiungu. Binti ametangaza za harusi, sina hata mia, sina biashara, biashara zote zimefungwa. Nikamwambia Mungu ninahitaji wasaidizi wa kiungu wa kufanya hii sherehe ya mtoto wangu ambaye amehitaji kwenda na mipango ya Mungu aliyoipanga ikafanikiwe. Mungu amenipa wasaidizi wa kiungu, wamefanya ile sherehe imefanikiwa. Kila mtu anauliza nimefanyaje ile sherehe, ni mshangao kijijini.
Wow.
Namshukuru Mungu sana baba kwa ajili ya neno unalotufundisha ambalo linaenda kutuinua, maana bila neno nisingeweza kufanya chochote.
Wow.
Nilitamka maneno ya Mungu na ile sherehe imefanyika vizuri. Ninamshukuru Mungu. Baba ubarikiwe sana.
Amen. Wow. Mungu ameondoa utasa kwenye mifugo. Kazi zako ziondokane na kila utasa. Chochote utakachokifanya kikawe na matokeo. Ufugaji wako hautakuwa tasa, kilimo chako hakitakuwa tasa, biashara zako hazitakuwa tasa, utafutaji wako hautakuwa tasa. Kazi zako zikawe na matokeo, kazi zako zikawe na uzazi mwingi. In Jesus name. Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Kuna wakati baba alinitolea unabii ya kwamba nilikuwa nimekaa pale, akaniambia leta pesa yako yoyote ulionayo utarudi nayo, kwa sababu pesa yako imefukiwa yani kwenye makaburi. Nilikuwa kweli sipati faida, kila ninachokifanya yani napata kweli, yani kwenye madhabahu nilokuweko, huyo mama alikuwa ananielekeza, naenda nafanya biashara, nikishapata tu ile pesa yake ya kumpatia, huko kwingine sipati chochote. Lakini tangu ile siku ambayo nilimpa baba pesa yangu akaiombea afa akanirejeshea, tangu hapo napata faida, kila ninachokifanya naona, yani nikificha pesa yangu kweli naficha, yani napata kitu cha kuweka. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Wow.
Na kingine namshukuru Mungu kwa neema ya ulinzi juu ya mtoto wangu na familia yangu kwa ujumla. Maana last time mvua zilivyoanza, mtoto wangu wa miaka 5 alitoka shule na toyo, akaanguka na ile toyo, lakini hakuumia popote, yani ile tu alipata maji na ule mshtuko kama mtoto. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lingine pia nashukuru kwa ajili ya mafundisho tunayopata kwa baba. Yani kwa kweli nafurahi, maana fundisho la kwanza ambao yani kuna wakati napenda kulitumia sana ni lile la kunena kwa lugha. Kuna wakati nakuta naikuwa nasikia niko down sana, siwezi kufanya chochote, lakini nikianza kunena kwa lugha narejea. Na kingine ni ibada ya kusifu na kuabudu. Unakuta saa ingine kuna roho ya hasira inakuwa inanivamia, natoka nyumbani hata sitamani kuja ibadani.
Lakini nasema naenda tu hivyo hivyo. Nikifika yani ile kusifu na kuabudu, yani naponea pale pale. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Yani tujitahidi tuwe tunawahi ibada ya praise and worship, ni kitu kizuri.
Wow. Hallelujah.
Kwa kweli namshukuru Mungu mno mno mno.
Amen. Wow.
Amen.
Amesema baada ya kuombewa na unabii sasa anapata faida. Kwenye kitabu cha Mithali umeandikiwa faida. Ukapate faida kwenye yote ufanyayo. Ukapate faida kwenye kazi zako. Hasara sio sehemu yako. Nenda ukapate faida katika jina la Yesu. Mungu Bwana wako mkombozi wa Israeli ndiye akufundisha ili upate faida. Mungu wetu ni Mungu wa faida. Nenda ukapate faida katika jina la Yesu. Thank you.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Kipekee ninamshukuru Mungu, nimesimama kumshukuru Mungu kwa kuadhimisha miaka 3 kuanzia nimekutana na timu hii.
Wow.
Namshukuru Mungu sana kwa kunileta kwenye madhabahu hii. Pamoja na shukrani zangu, ninamshukuru Mungu sana kwa mwaka wa mwendo wa kiungu Mungu ametupatia, tumefanikiwa kununua kiwanja.
Wow. Tumshangilie Mungu wa mafanikio. Tumshangilie Mungu wa maongezeko. Tumshangilie Mungu wa rehema na upendo. Sante Mungu ufanyaye njia
Kipekee ninashukuru sana, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yangu Mwalimu Onesmo. Nimepata mafundisho mazuri sana, na kipindi cha kwanza wakati ninakuja kwenye huduma hii nilipofunguliwa, kulikuwa kuna prayer line, tuliondoa viti tukawa tuna maombi ya mstari. Aliponifikia aliniombea akaniambia, ninakubariki na hautakaa ukose. Kweli kuanzia siku ile, ninakumbuka nilikuwa na shilingi 20,000 mfukoni siku ile. Sijawahi kuishiwa kabisa.
kwa kutamkiwa tu. Naomba na wewe nikutamkie unayenisikiliza, ninakubariki. Hautakaa upungukiwe, hautaona njaa, hautaona kiu, pochi yako haitaishiwa, mfuko wako hautakauka, milango isiyotarajika ifunguke, milango usiyoijua ifunguke. Kaskazini itoe kwa ajili yako, kusini itoe kwa ajili yako, magharibi itoe kwa ajili yako, mashariki itoe kwa ajili yako. Watu wakakuletea utajiri wako. Bwana akainue watu kwa ajili yako. Hautaona kiu, hautaona ukata, kapu lako halitakosa unga, biashara yako haitakosa wateja, kazi yako haitakosa wafadhili. Nenda ukakubalike, nenda ukapate faida, nenda ukamiliki miliki zako, na ikunjua mikono yako, mbingu ikawe wazi kwa ajili yako. Hautaishiwa, hautaona njaa, hautaona ukata, hautaona kiu. Nenda ukavune mavuno yako, nenda ukamiliki miliki zako, nenda ukapokee urithi wako, nenda ukaone haki zako. Kuanzia leo njia za kifedha nazifungua. Yule mtenda miujiza akakunyeshee, yule mtenda miujiza akakutendee, yule mtenda miujiza akakumilikishe, yule afanyaye njia pasipo na njia akafanye njia. Kwa kutamkiwa nenda ukamiliki. Kwa neno hili nenda ukapate. Kwa neno hili nenda ukashuhudia. In the name of Jesus. Kama nilimtamkia ikawa, na wewe amini kama alivyoamini. Nyenzo yetu na zana yetu ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu hautakuwa maskini. Kwa neno la Mungu usio wajua atakuletea unayoyataka. Yule Mungu afanyaye njia pasipo na njia, akafanye njia kwenye eneo la fedha. Nenda ukamiliki kila ambacho ni hitaji la moyo wako. In Jesus mighty name. Wow.
Kipekee ninamshukuru Mungu sana.
Wow.
Mafundisho yamenibadilisha, mambo yamebadilika kabisa.
Wow. Wow.
Nashukuru Mungu sana. Kazini nafanya kazi vizuri. Nimepata sehemu nyingine ya kazi, Bwana amenipa nafasi na mimi niko kwenye team management. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Wow.
Hata nikiongea kwenye kikao cha management, Inaonyesha tu kuna kitu cha tofauti. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana.
Wow.
Baba, asante sana.
God bless you.
Wewe unaweza usijue, lakini kiukweli ninakuombea na wewe siku moja upate kitu ambacho utasema hii sio ya kawaida.
Wow. Hallelujah, nimepokea. You see, umesikia pointi za watu mafundisho. Anasema mafundisho yamenibadilisha. Pokea neema ya kukulia wokovu kupitia fundisho. Pokea neema ya kupenda mafundisho. Pokea neema ya kulielewa neno la Mungu. Pokea neema ya kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Karibu dada.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ongeza sauti kidogo.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuja mahali hapa mwezi wa 3, nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Mtumishi akafundisha somo linalohusu faida za ushirika wa meza ya Bwana. Faida mojawapo ilikuwa ni kuondoa kila udhaifu na kuondoa kila sumu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, kupitia ushirika huu wa leo, ondoa kila udhaifu na kila sumu kwenye mwili wangu. Kuanzia ile siku sijawahi kuumwa vidonda vya tumbo, sijawahi kutumia dawa za vidonda vya tumbo.
Jesus. Jesus.
Namshukuru Bwana Yesu sana, ameniponya kupitia ushirika wa meza ya Bwana. Namtukuza sana. Pia namshukuru Mungu katika masomo yangu nimemuona pale ambapo naona siwezi kwa nguvu zangu, Roho Mtakatifu amenisaidia.
Wow.
Namshukuru Mungu sana kwa mafundisho ya mahali hapa, yamekuwa yakinijenga.
Wow.
Namshukuru Bwana Yesu. Amen.
Hebu tumtukuze tena Yesu. Hebu sema asante Yesu kwa neema uliotupa kwenye hii madhabahu ya kushiriki meza ya Bwana, damu ya Yesu na mwili wa Yesu kila wiki. Asante kwa hii neema, asante kwa maajabu yatokanayo na meza ya Bwana. Shangilie Yesu. Thank you. Karibu.
Shalom mwana wa Mungu.
Shalom.
Napenda kushuhudia machache yanayonihusu mimi na mengine baba atamalizia. Kikubwa nazidi kumshukuru Mungu wa madhabahu hii ambaye amekuwa akinipigania sana. Sifanyi kazi hapa, nafanya kwenye nchi nyingine. Kuna wakati nakata tamaa kabisa, kukaa mbali na familia sio rahisi, lakini Bwana anaendelea kunipigania, na pia ibada ambazo nazifuatiliaga Jumamosi na Jumapili pia zimenitia nguvu sana na lile neno na kuniwezesha kwenye kazi na kila eneo la maisha yangu. Pia namshukuru Mungu kwa kuwa amenideliver katika maeneo tofauti ambayo yalikuwa yana shida kwangu, ninasema asante.
Amen.
Kikubwa namshukuru Mungu pia kwa ulinzi alioipa familia yangu kipindi chote hiki mimi napokuwa mbali, na baba alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana. Haikuwa rahisi hata kidogo, ni safari ambayo ilikuwa inakatisha tamaa, lakini kwa kupitia neno na imani, kwa kuwa mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, tulimtegemea Mungu na Mungu akafanya, na sasa anaendelea vizuri. Tumshukuru Mungu katika
Wow.
Namshukuru Mungu kwa kutupigania katika uchumi na kila eneo la maisha yetu, kwa elimu ya watoto ambao pamoja na challenges tulikuwa tunazipitia sisi kama baba mgonjwa, mimi niko mbali, lakini watoto wamekuwa wakiperform vizuri shuleni. Tunasema tunamshukuru Mungu, hatuna cha kumlipa, tunasema asante.
Amen.
Tunamshukuru kuhani wetu ambaye amekuwa karibu sana akituombea.
Amen.
Hatuna cha kumlipa ila tunamuombea. Tunasema asante.
Thank you. Thank you. Unasikia, unaona wana wa Mungu walivyo. Huyu ndiye ile nilimpaga unabii nikamwambia utaenda nchi ya Sudani kama mwanasheria wa Umoja wa Mataifa. Sasa hivi anasema kuna sana kumbuka watoto, lakini namshukuru. Ayu, uko tayari Mungu akusurprise? Hautakumbuka watoto? Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninafurahi kuja mahali hapa. Ni muda kidogo mmekuwa mnioni. Nilikuwa kwenye matibabu. Nilikuwa India kama miezi miwili karibu mitatu. Nilikwenda kufanyiwa kidney transplant. Lakini safari ya kuugua kwangu imekuwa ni ya miaka 9. Tangu 2014 nilipata stroke ya kwanza, na ni massive stroke ile ya kuvuja damu kwenye ubongo. Mungu akanisimamia, nikatembea mpaka 2017 nikapata stroke ya pili, naye ni massive stroke ile ya hemorrhage ya ubongo. Ni mwanzoni 2018 2019 nikiwa nyumbani katika maumivu makali sana. Sasa maumivu yalihama yakafika mahali ikawa ni kama mifupa inasagana.
Sasa nikasikia mtumishi Onesmo alikuwa anazungumza kwenye radio, Radio Shalom nafikiri kipindi hicho. Nikamwambia mke wangu nipeleke huko, huyu ni mtu wa Mungu. Kwa kumsikia tu kwenye nafsi yangu nilimwambia,
Jesus. Waroni wanajuana kwa kusikia tu huyu ni mtu wa Mungu. Jesus.
Tukafunga safari tukaenda Kaloleni. Siku hiyo mtumishi alikuwa hayupo na waliokuwepo walikuwa wanamalizia ibada. Nikamwambia mke wangu turudi nyumbani, lakini huyu mtu lazima nimuone. Basi kipindi hicho akaniombea. Nilijazwa Roho Mtakatifu miaka mingi kidogo. Alizungumza na mimi kama tunavyozungumza na wewe. Lakini ikawa kavu kipindi kile cha jangwani. Sikumsikia kwa muda mrefu. Siku hiyo nikiwa Kaloleni, mtumishi Onesmo akaniombea. Akaniombea kwa ile ilikuwa ni Ezekiel 37 I think. Ile ya bonde la mifupa mikavu.
Mifupa mikavu.
Akaniombea, nikarudi, sikusikia chochote. Wengine wanafikiri wakiombea lazima uanguke, upige kelele, hapana. Wakati mwingine Mungu anazungumza kwa njia tofauti tofauti sana. Nikarudi nyumbani. Jioni wakati nalala nikasikia kama nimevikwa moto ndani yangu, sio nje yangu. Ukinipima temperature ni kawaida, lakini naambia mke wangu leta mkono, nikipumua hivi ni jiko la mkaa. Ile hali ikadumu, nikakosa usingizi kabisa. Kwenye saa 5 nikasema sasa hii ni nini? Lakini rohoni nasikia amani. Basi nikalala mpaka asubuhi, lakini katikati ya usiku nikasikia sauti inaniambia nitaondoka saa 11. Saa 11 kamili ile hali ikaondoka na maumivu na kila kitu. Sikusikia chochote.
Jesus.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikaendelea kuishi kwa amani. Kwa nazungumza, nakuja kwenye maombi hapa na nyinyi. 2020 nikawa nimepata tatizo la corona, ile corona ya 2020. Na kipindi hicho nilikuwa nimeshafanyia uchunguzi sababu niliwekewa dawa za kulevya nikiwa natoka Dar es Salaam kuja Arusha kwenye basi.
Unaona mitego ya ibilisi hiyo. Stroke mbili, damu inavuja kwenye ubongo, corona imeingia, unasafiri unawekewa madawa ya kulevya. Unamwona adui akikutarget.
Sasa ile hali ya madawa ya kulevya ikaua kabisa, sababu nilikuwa tatizo tangu kupata stroke ya kwanza, nilikuwa na shida ya figo. Kwa hiyo tangu kipindi hicho figo zikawa zimefeli kabisa. Madaktari wa Seliani wakasema huyu hatuwezi kumsaidia wakati nimelazwa kwa ajili ya madawa ya kulevya, ila lazima afanyiwe dialysis. Nikakataa. Nilipokuja kupata corona, maji yakajaa kwenye mapafu. Kwa hiyo nikashindwa kupumua. Madaktari wale wale wa Seliani wakasema the only alternative ya kumsaidia ni kutoa maji kwenye mapafu kwa njia ya dialysis. Kwa hiyo sikuwa na uwezo tena wa kusema no, nikakubali. Kwa hiyo nikaingizwa kwenye admission, nikawa nasubiri kufanyiwa dialysis. Lakini oxygen saturation ilishuka sana kutoka 90 huko 80 ikarudi mpaka 40. Madaktari wakawaambia ndugu zangu kwamba huyu hatuwezi kumsave, nyinyi cha kufanya msali tu. Kwa hiyo madaktari walikuja wakanizunguka, baadaye wakaondoka. Nikajua labda naendelea vizuri. Kumbe wameenda kuambia ndugu zangu kwamba tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hali inavyoenda endeleeni tu kuomba. Mke wangu akampigia simu, watu wengine wakampigia simu, akaweka msiba kabisa nyumbani. Lakini nikiwa mle ndani suddenly oxygen ikaanza kupanda. Ikafika mpaka 85. Basi wakasema tu rush sasa hivi aanze kufanyiwa dialysis. Kwa hiyo ndio jinsi nilivyoanza dialysis, nikafanyiwa kipindi kile, oxygen ikaendelea kustabilize mpaka nikarudi kwenye hali ya kawaida kabisa, lakini nikawa nafanya dialysis mara 3 kwa wiki na nikafanya kwa kipindi cha miaka 3 mpaka mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 1 ambapo tulikuwa tumefanya mipango, nikaondoka kwenda India. Lakini ndugu zangu wote walipimwa, kila mmoja alikuwa na tatizo, huyu pressure ya juu, huyu sukari, huyu hatumechi blood. Kwa hiyo nikawa nimemwachia Mungu. Baada ya vipimo vya mwisho Nairobi, ambapo kakangu tulifanya vipimo vyote ambaye namfuata, vikawa vyote sawa. Lakini kile kipimo cha mwisho sijui pressure ilitoka wapi. Akakutwa na aliyeko kwenye zile wanaita stress test, zile unaweka unakimbia kama za mazoezi. Ndani ya dakika moja pressure ilitoka normal mpaka 100 karibu na kitu huko 200. Kwa hiyo wakasema huyu ni risk donor. Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani, nikamwambia mke wangu akasikitika sana, nikamwambia hapana, haya ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nimetulia, sina alternative. Nikamwambia Mungu utafanya utakavyoweza. Kwa hiyo nikakaa tu. Siku moja akatokea mtoto wa dadangu akanipigia simu akasema kuna mtu ana blood group kama wewe na amesema kama umetusabu, alikuja kuniona Nairobi nikiwa nimelazwa, huyo mtoto wa dadangu.
Aliporudi kazini wakamuuliza, mbona wewe huonekani kazini? Akamwambia nilikuwa Nairobi, mjomba wangu ana matatizo ya figo. Sasa mmoja ofisini kule akamwambia, mbona mimi mdogo wangu alisema anataka kumchangia mtu figo? Akasema lakini sharti awe Mkristo, awe anamjua Mungu kama kweli ni figo. Sasa hatujui blood group, hatujui nini. Akaja nyumbani, mimi mke wangu alinipigia nikaona ni mambo ya utani. Lakini baadaye walifika nyumbani na ndugu zake, nikawaona, mimi sikuwa na la kuzungumza sababu nilikuwa naona kama muujiza. Sasa tukatoka tukasema tukapime Nairobi. Tukaenda Nairobi, kila kipimo tunachopima ni perfect. Baadaye tukapima kipimo cha mwisho kikatumwa India. India wakasema hao watu waje. Tukaenda India, wakafanya vipimo kule, vyote vikawa ni perfect. Wakasema ngoja tuthibitishe kwa kutumia DNA. Ndugu wa kawaida wa tumbo moja huo DNA inakuwa around 50%. Mimi na huyu dona tulikutwa ni 61%. Yaani ni kama mapacha. Lakini kipindi hicho mke wangu alikuwa anaomba, anasema Bwana Yesu, wewe ndio DNA. Kwa hiyo mimi ninachoeleza, nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu.
Hallelujah.
Tukafanywa vipimo, baadaye tukapelekwa kwenye bodi ya serikali ya India, sababu kule huwezi ukanunua figo. Mnaingizwa kwenye bodi ya serikali, kila mtu anakaa upande wake, mnahojiwa kwa kipindi kama cha sali moja, wanathibitisha kwamba hawa perfect, hamna biashara yote imetokea. Kwa hiyo kuna watu mnasema hivi kwa sababu kuna watu wengi kwenye group la dialysis Tanzania, sababu tulikuwa tumeunganisha group moja, wananiuliza huko figo shilingi ngapi? Hakunaga biashara ya aina hiyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima yathibitishwe kisheria na kiserikali. Basi tukaenda kwenye dialysis, lakini siku za mwisho zilikuwa ni ngumu kidogo, kwa maana nilipata attacks ambazo ni physical. Shetani anakuja physically na Roho Mtakatifu akaja physically.
Hallelujah. Jesus.
Nikiwa nafanyiwa dialysis ya mwisho kabla ya surgery, nilikuwa nimelala kitandani, ghafla, hiyo sio kawaida. Nifanyiwa dialysis masaa mawili, kwa kawaida huwa ni masaa 4, ambapo wanakuwa wanaondoa maji sio chini ya lita 2 kwenye mwili kwa kipindi cha masaa 2. Ghafla nikasikia kitu kimekuja kimenikandamiza kifua, nakosa pumzi. Madaktari wakaja wakasema labda maji ya kwenye mapafu. Nikamwambia haiwezekani kwa sababu uzito wangu haujabadilika, na isitoshe nilipofika hapa nimepimwa, ningekuwa na tatizo ningeingia nalo, lakini nishafanyia dialysis masaa 2, haiwezekani kuwa na tatizo la aina hiyo. Basi ghafla namgeukia mke wangu, naona haniangalii, anaangalia kwenye miguu yangu pale kitanda kinapoanzia. Namuita mpaka kwa jina, haitiki. Baadaye nikamuita sana akaitika. Nikamwambia nini? Akaniambia kuna malaika amesimama hapo kwenye miguu yako. Nikamwambia unamjuaje ni malaika? Akasema naona kwa sababu ana mbawa zimeishia huku, huku juu simuoni, ameishia huko kwenye paa. Lakini chini naona amevaa kama mabuti, kavaa manani kama wale askari wa zamani wale walikuwa wanamtesa Yesu. Yuko hapo. Sasa mimi naangalia hivi, nigeuka hivi naye akarudi akaangalia, anasema simuoni tena. Basi baada hapo nikaanza kujisikia vizuri. Nikamaliza dialysis.
Wow.
Nikarudishwa sasa wodini kwa ajili ya maandalizi ya surgery kesho yake. Tukifika kule wodini tunakuta yule ambaye alikuwa ni dona wangu amekuwa attacked spiritually, ana hali mbaya. Nikamwambia msogeze hapa nimuombee. Nikamuombea, baada ya muda nikasikia yuko vizuri. Sasa nikiwa kule chumbani na mke wangu, ghafla nikasikia kitu kimeshuka kama koti la moto. Nimevikwa vup, yani moto umenizunguka kabisa kama majiko ya mkaa. Nikitembea hapa na pale nasikia inanifuata, nikirudi huku inanifuata. Nikasema hii ni kitu gani? Lakini nikakumbuka siku ile mtumishi aliniombea. Roho Mtakatifu alikuja kwa jinsi hii, lakini hakuja sasa. Ile ya kwanza ya mtumishi ilikuwa ni ndani ya mwili. Hii imekuja nje kama vazi umevaa. Kwa hiyo baada ya pale nikajisikia amani, naona vizuri, lakini ile hali ya joto. Sasa nikaenda nikakaa kitandani nikasema, sasa hii mbona, na hapo chumba kina AC. Hao wanajifunika mashuka. Ghafla nikasikia ile hali imenyoa yote imeingia ndani kama kile pindi mtumishi Onesimo aliniombeaga. Ikakaa nikasikia anasema nitaondoka saa 11 asubuhi. Basi nikakaa, hamna kulala, ni ile hali ya moto unaosikia ndani ya mwili wako. Moto kabisa, lakini hauunguzi. Nikakaa mpaka saa 11 kamili, nikasema sasa naondoka. Ikarudi kama kawaida. Sasa hapo nasubiria operation. Wakaja baadaye, walikuja watu wa operation kama saa 5 hivi kwa ajili ya kunichukua kunipeleka theater. Nikiwa napelekwa theater, kabla sijaingia kwenye lift, kwa sababu lift ya Apollo India iko downstairs, I mean surgery yao ya transplant. Nikiwa kwenye mlango wa lift pale nasubiri kuingia ndani, nikasikia tena vup, lile koti limerudi. Nikamwambia mke wangu amekuja. Amerudi tena. Basi baada ya hapo ile hali ikadumu mpaka nilipopelekwa theater. Nilipofika mlango wa theater, nimekaa pale tunasubiria sasa kufanyiwa maandalizi tuingizwe ndani ya theater. Kakaja ka upepo kama ka upepo hivi, kakanipuliza, nikaanza kusikia kama kwa usingizi kama mtoto, nikaishia.
Nimekuja kushtuka nimeshafanywa surgery, imeisha kila kitu. Sikujua kilichoendelea. Kwa hiyo nikatafakari nikasema ule usiku wa moto ulikuwa ni usiku wa surgery.
Oh my God.
Hii ilikuja ni kufanya tu majukumu ya kawaida ya kibinadamu. Lakini surgery nilifanywa na Roho Mtakatifu usiku.
Hallelujah.
Kwa hiyo mambo niliyokutana nayo katika safari, mimi naita safari ya imani. Cha ajabu ndugu zangu wale ambao mnapita kwenye majaribu sasa hivi, Mungu hafanyi kazi kwa njia za binadamu. Mungu hatabiriwi majira wala nyakati. Ana wakati wake na majira yake. Mimi nilikuwa nakaa pale naona mtumishi anavyoombea watu wanakuja kutoa ushuhuda hapa. Nasema mimi amenisahau. Watu wanaombea wanakuja leo, kesho hawa wameondoka wazima, wamefunguliwa.
Yeah.
Mimi nakuja kwenye maombi tu kwa uaminifu. Basi mpaka kile kipindi cha kujiandaa sasa kwenda kwenye matibabu nikaondoka. Lakini sikujua siku wala saa Mungu atashow up.
Wow.
Kwa hiyo usije ukadharau maombi yako ukafikiri hasikii wala hakuoni. Mungu anaona na anasikia.
Wow. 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 Wow.
Lakini ana majira yake na nyakati zake. Sasa hivi nikiangalia nyuma, wazungu wanasema very ionic. Yaani namshukuru Mungu nimeyapitia haya. Sababu kwa jinsi ninavyomfahamu sasa hivi, sio kwa jinsi ambayo nilikuwa namjua wakati siumwi.
Ni tofauti. Oh yes.
Mimi sasa hivi mke wangu anasema na nafuu, mimi nimepona.
Hallelujah.
Nawaambieni mimi nimepona.
Tumshangilie Yesu. Jesus. Mimi ukiniuliza mtu ambaye amekutana na mauti uso kwa uso, huyu mzee. Dialysis ya mara 3 kwa wiki, watu wanaojua wanaelewa. Alafu kuna stroke 2, alafu 3, stroke 3, alafu mara damu ilikuwa kwenye ubongo, alafu mara corona, mara pressure, mara sukari. Wanaomfahamu kuna kipindi ulikuwa ukimwona hivi, kuna sawa una imani lakini unasema imani, imani. Lakini leo mcheki, afya tu, hana hata mwezi. Alafu kuna hekima amesema Mungu ata show up, tulia, Mungu hajakusahau. Tumshangilie tena Mungu. Tumshangilie tena huyu Mungu. Lakini